Waandishi wa habari nao wanataka habari, mimi sina habari, niko zangu Mama Bike Village najivinjari, masnitch wote naona kwa mbali, na wajua mtaanza kusema oh, kafulia asili nini, si nyumba sio yake na kila kitu kama yako tuonyeshe. Kung Fu Master wasomi hai hala.
Yes, bwana, baada ya msanii Lavalava, Mr Love Bite huyu, baada ya kukaa kimya muda mrefu sasa hivi amerudi tena rasmi. Bwana ana trend sasa hivi, lakini hatrend kwa sababu ametoa wimbo, bali ana trend kuna kitu fulani ambacho ameweza kukiposti pale, ndio maana mpaka sasa bado anaendelea kutrend. Nitakwenda kukuelezea ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kumrudisha kwenye game Mr Lavalava. Mzee wa Malavidaving huyu anapenda sana nyimbo za kuulizwa na nyimbo za kuachwaachwa hapa. Lakini kabla hatujaenda kwa hoja, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayozidi kukuletea burudani na inayozidi kukuletea taarifa zote, habari zote, udaku wote wa wasanii. Sasa twende kwenye main point ama twende kwenye hoja yenyewe. Bwana Lavalava baada ya kutoka WCB pale alienda kakaa kama miezi minne hivi hatoe wimbo, alafu mwisho wa siku akaja kutoa albamu yake. Akaja kutoa albamu yake ambayo iliweza kutrend ikahit, lakini haikuhit sana sababu alipoitoa pale ilikuwa kuna mambo kibao, sababu msanii Mbosso naye alikuwa ameachia albamu yake, alafu kulikuwa na vita kati ya Mbosso na Diamond Platnumz walipokuwa wanagombana ile issue ya wimbo wa Power. Sasa yani albamu ya Lavalava ikaenda hivyo hivyo hadi ikafifia kabisa. Baada ya hiyo album akaja kuachia video kama tatu hivi, alafu akakaa kimya mpaka sasa hivi ni mwezi karibia wa tano ndio sasa hivi ameweza kurudi tena. Bwana, kuna nyumba yake ambayo ameweza kuipost. Kuna mjengo wake ambao ameweza kupost pale, gorofa nyingine kali ameweza kuipost pale kwenye Instagram yake, na akasema amewajengea, hiyo ni nyumba yake ambayo amemjengea babake na mamake. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, sababu inavyoonekana ni nyumba ambayo ni nyumba ya bei ghali sana, na ukiangalia mziki wa Lavalava, Lavalava amekaa kama miezi minne mama mitano hapati show, hatoi hit song. Sasa watu wanajiuliza huyu hela atakuwa akazitoa wapi? Na hata ukiangalia performance ya Lavalava alipokuwa WCB, basi alikuwa ana perform, yani alikuwa yani haingizi hela nyingi kuliko wasanii wengine wote ambao walikuwa pale WCB. Sasa watu wanajiuliza vipi imewezaje akaweza kujenga mjengo mkali kama huu, ama alihongwa na mzungu? Lakini pia hata kuhongwa na mzungu, mzungu wenyewe walishaachana. Sasa maswali bado yako mengi kwa mashabiki hapa, wanauliza bwana Lavalava atakuwa ametoa wapi hela za kujenga mjengo huu mkali? Wengine wanasema bwana, huu mjengo sio wake, anapenda kuposti tu kwenye nyumba za watu na kusema ni zake. Baadhi ya watu maarufu wameweza kumshambulia ni kiwemo Mwijaku. Mwijaku bwana anasema kwamba msanii Lavalava ile nyumba haiwezi kuwa yake na aache haya mambo ya kushobokea shobokea nyumba za watu. Anaposti nyumba za watu alafu mwisho wa siku kuna siku atakuwa na shida ambayo uuza ule mjengo wako. Hapa ndio atajua kweli kama watu walikuwa wanamfuatilia. Huyu Mwijaku anasema ile nyumba sio ya Lavalava, na kama ni ya Lavalava basi aweze kuonyesha video akiwa anamwaga material kama vile mchanga, mawe, kokoto, simiti. Aonyeshe msingi wa chini kabisa mpaka vile ambapo ilipanda hadi kufikia mahali mpaka pale. Sababu Lavalava, unajua Lavalava amekuja kuwashtua watu sababu amepost tu ikiwa nyumba iko tayari. Sasa haijulikani kama alijenga yeye mwenyewe kuanzia chini mpaka juu ama alinunua nyumba ikiwa tayari imeshajengwa. Sasa wengi wanazidi kuchanganyikiwa hapa, ikiwemo Mr. Pimbi. Kuna jamaa anajulikana kama vile Mr. Pimbi anasema kwamba ataweza kufuatilia aone ni kama ni kweli Lavalava hii nyumba ni yake, atafuatilia mpaka huo mtaa mpaka pale kwa majirani aweze kuwauliza kama ni kweli Lavalava aliweza kuanzisha mradi huu mwenyewe mpaka pale ambapo umetamatika, ama ni porojo tu, ni kiki za mtandao.
Lavalava anataka kupita na upepo hapa pia watazidi kujua. E bwana, sijui mtazamaji, mtazamo wako upoje hapo? Unahisi kwamba Lavalava ana uwezo wa kujenga jumba kali kama hili ama Lavalava hii nyumba itakuwa sio ya kwake bwana? E bwana, nitakwenda kukuwekea picha za nyumba ambayo Lavalava anaimiliki sasa hivi, ambapo pia amemjengea mama yake na baba yake. Nyumba ni hiyo hiyo moja, lakini ghorofa ambayo ni kali sana. Na unajua mtazamaji, Lavalava mambo yake ni kimya kimya tu, mambo yake yeye ni chini ya maji. Sasa wengi walikuwa wanaona kwamba Lavalava amenyamaza, hakuna kitu atafanikiwa kwenye mziki, lakini baada ya kuposti hapo nimekohoa kidogo kama msanii Konde Boy Jeshi. Bwana, baada ya kuposti ndio ameweza kuwashua mashabiki. Sasa wanajiuliza, kumbe ni kweli huyu jamaa anamiliki mjengo mkali namna hii. Sasa hivi bwana imekuwa gumzo sana mtandaoni. Kwani Lavalava hawezi kumiliki nyumba kali kama hii? Mtazamaji, dondoshie comment yako pale kwenye comment section ya Umbea Media TV. Uniambie kama unahisi huu mjengo utakuwa na Lavalava ama Lavalava itakuwa anaweka kiki ama atakuwa na feki maisha huyu Mr. Love Bite.
Waandishi wa habari nao wanataka habari, mimi sina habari, niko zangu Mama Bite Village najivinjari, masnitch wote naona kwa mbali, na wajua mtaanza kusema oh, kafulia asiye nini, si nyumba sio yake na kila kitu kama yako tuonyeshe. Kung Fu Master wasome hai hala.